Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Taifa la Ukraine hii leo limepokea ndege mpya za kijeshi kutoka kwa mataifa washirika kusaidia kuimarisha uwezo wake wa kujilinda katika wakati Urusi ikizidisha mashambulizi upande wa mashariki ikilenga kulikamata jimbo la Donbas. Wizara ya Ulinzi ya Marekani imethibitisha kupelekwa kwa ndege za kivita nchini Ukraine, lakini haikutaja idadi wala mataifa yaliyochangia msaada huo wa kijeshi. Serikali mjini Kiev iliyaomba mataifa ya magharibi kuipatia ndege aina ya MiG chapa 29 kwa sababu marubani wake wana uzoefu wa kuzirusha na mataifa mengi ya mashariki mwa Ulaya yanamiliki ndege hizo. Uamuzi wa kuipatia Ukraine ndege za kivita ni sehemu ya juhudi za hivi karibuni za mataifa ya magharibi kujibu operesheni kali inayofanywa na Urusi ya kuchukua udhibiti wa jimbo la Donbas na mji wa bandari wa Mariupol. Wakati huo huo, rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Charles Michel anaitembelea Ukraine katika ziara inayolenga kuonesha uungwaji mkono wa taifa hilo linalokabiliwa na vita tangu Urusi ilipotuma vikosi vyake miezi miwili iliyopita. Michel amealikwa mjini Kiev na naibu waziri mkuu wa Ukraine Olga Stefanishyna na anakutana na Rais Volodymyr Zelensky hii leo. Ziara ya kiongozi huyo Umoja wa Ulaya inafanyika wakati serikali ya Ukraine imetangaza kufikia makubaliano na Urusi ya kufungua njia mpya ya kuruhusu wanawake, watoto na wazee kuondoka katika mji uliozingirwa wa Mariupol. Mamlaka za mji huo zinasema kuwa maelfu ya watu wameuawa tangu kuingia kwa vikosi vya Urusi na sehemu kubwa ya majengo ni miongoni mwa katika mji huo wa mwambao wa bahari ya Azov vimeharibiwa. Wakati huo huo, uchunguzi mpya wa maoni ya umma uliochapishwa hii leo unaonyesha idadi kubwa ya raia katika taifa la Sweden wanaunga mkono wazo la taifa lao kujiunga na jumuiya ya kujihami NATO mara baada ya vita nchini Ukraine kuongeza wasiwasi wa usalama katika kanda ya Skandinavia. Utafiti huo uliofanywa na taasisi ya Demoscope unaonyesha asilimia 57 ya raia wa Sweden wangependa nchi yao iwe mwanachama wa NATO, idadi ambayo imeongezeka kutoka asilimia 51 mnamo mwezi wa Machi. Taarifa hizo zinakuja wakati maafisa wa serikali za Sweden pamoja na Finland wanatafakari iwapo uvamizi wa Urusi katika taifa la Ukraine unapaswa kutumika kuondoa sera ya muda mrefu ya mataifa hayo ya kutofungamana na upande wowote wa kijeshi. Nchi hizo mbili tayari zinapitia upya sera zake za ulinzi na kuna uwezekano kwamba wakawa wanachama wapya wa NATO licha ya onyo kutoka Urusi inayopinga vikali hatua hiyo. Kamanda mmoja wa jeshi la wanamaji nchini Ukraine akiwa miongoni mwa wanajeshi waliozungukwa na Urusi katika mji wa Mariupol ametoa kanda ya video hii leo mapema alfajiri akisema wanajeshi wenzake wamesalia na saa chache. Katika kanda ya video iliyotumwa katika shirika la habari la BBC na vyombo vingine vya habari, Meja Jenerali Serhiy Volyna amesema wanajeshi wake hawatasalimu amri, lakini akatoa wito kwa mataifa ya kigeni kutoa usaidizi kwa wanajeshi 500 waliojeruhiwa na mamia ya wanawake na watoto wanaojificha nao katika kampuni moja ya kuunda vyuma mjini humo. Akinukuliwa amesema kwamba huu ndio wito wetu wa mwisho duniani, huenda ukawa ni mwisho wetu kabisa, inawezekana kwamba tumesalia na saa chache. Meja Volyna amesema tunatoa wito kwa viongozi kote duniani kutusaidia, ameongeza askari huyo. Ndege ya abiria imeripotiwa kuteleza kutoka katika njia yake ilipokuwa ikitua katika uwanja wa ndege wa Entebbe katika taifa la Uganda siku ya Jumatano asubuhi. Katika taarifa ya Rwanda Airlines imesema kwamba tukio hilo limetokana na hali mbaya ya hewa. Abiria wote na wafanyakazi wa ndege wameshuka salama bila majeraha yoyote. Mdhibiti wa anga amesema kwamba njia mbadala ya ndege kurukia inafanya kazi kwa ajili ya ndege ndogo pamoja na nyepesi. Akinukuliwa amesema kwamba juhudi zote zinaendelea ili kuondoa ndege katika ukanda wa kuruka na kutua ndege ili njia kuu ya kuruka na kutua ndege irudi kutumika kikamilifu. Gazeti la Daily Monitor la taifa la Uganda limeripoti kuwa abiria 20 kati ya 60 waliokuwemo ndani ya ndege hiyo wameratibiwa kuhudhuria sherehe ya kuzaliwa kwa mtoto wa Rais Yoweri Museveni, Muhoozi Kainerugaba. Inaripoti kuwa tafrija ya kuzaliwa kwa Jenerali Kainerugaba ya kutimiza miaka 48 imepangwa kufanyika Jumapili.
Jenerali Kainerugaba, ambaye pia ni kamanda majeshi ya nchi kavu, amechapisha ujumbe katika mtandao siku ya Jumatatu kuwa aliyekuwa Miss wa Rwanda atakuwa ni miongoni mwa wageni watakaohudhuria hafla hiyo. Takriban maafisa 2000 wa polisi katika taifa la Kenya wameripotiwa kwamba hawana uwezo wa kiakili kufanya kazi yao, na hiyo ni kwa mujibu wa mkuu wa huduma ya kitaifa ya polisi katika taifa hilo, Inspekta Jenerali Hilary Mutyambai. Amesema hayo katika kongamano la maaskofu na makasisi wakuu, akiongeza kwamba wamebaini visa hivyo vya kushangaza baada ya kuwafanyia uchunguzi wa kimatibabu maafisa wote wa polisi. Kenya na maafisa 100,000 wa polisi wanaofanya kazi chini ya huduma za kitaifa ya polisi. Ugunduzi huo unakuja huku kukiwa na ongezeko la idadi ya visa vya maafisa kujitoa uhai ndani ya jeshi la polisi. Bwana Mutyambai amesema kwamba shughuli ya kuondoa kazini baadhi ya maafisa wa polisi walioathiriwa imeanza kwa kuzingatia umuhimu wa kuwa na polisi walio sawa kiakili. Akinukuliwa amesema kwamba zana yetu ya kazi ni bunduki na risasi moja inapopigwa madhara yake ni makubwa. Hata hivyo, amesema mchakato wa kuondoa maafisa hao kazini sio rahisi kwa sababu ya taratibu za kina zinazohusika. Kumekuwa na wasiwasi unaoongezeka katika miaka hivi karibuni juu ya afya ya akili ya maafisa wa polisi na serikali imekuwa ikisonga kushughulikia swala hilo. Bwana Mutyambai amesema kwa sasa polisi wana bodi ya kitaalamu ya afya inayojumuisha washauri na madaktari wa akili walioidhinishwa na Wizara ya Afya kutoa huduma za afya ya akili. Kituo cha televisheni cha NTV kimeshiriki video inayoangazia baadhi ya maelezo ya mkuu wa polisi. Serikali ya Italia imewatuma mawaziri wake wawili kuja katika bara la Afrika kwa ziara ya kutafuta mikataba mipya ya nishati, wakati Italia inahangaika kujinasua na matumizi ya gesi kutoka Urusi kutokana na vita katika taifa la Ukraine. Waziri Mkuu wa Italia Mario Draghi analenga kuyatumia mataifa mawili ya Angola pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama wasambazaji mbadala wa nishati ya Urusi inayofikia asilimia 45 ya gesi yote inayotumika katika taifa la Italia. Serikali ya Draghi imewatuma waziri wa mambo ya kigeni Luigi Di Maio na mwenzake wa ekolojia Roberto Cingolani kwenda katika mji wa Luanda hii leo Jumatano na baadaye mjini Brazzaville kujadili uwezekano wa kununua nishati kutoka Angola na Jamhuri ya Kongo. Italia ambayo imeapa kumaliza utegemezi wa nishati katika taifa la Urusi tayari imetia saini mkataba wa kununua gesi kutoka Algeria na Misri na inapanga pia kufanya mazungumzo ya kununua gesi katika taifa la Msumbiji mnamo mwezi wa Mei. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.